Atakuja kupenya kweli? Leo wanapoona Aida ni yatima, wanadhihirisha baada ya kwamba wameshatoa mambo kadhaa. Yaani mnapoiona leo hakuna mwenyekiti hata mmoja wa serikali za mitaa anayetakiwa kushirikiana na mimi. Hakuna mtendaji wa kijiji wala wa kata anayetakiwa kushirikiana na mimi. Hakuna mtumishi yoyote wa serikali, kwa maana walimu, manesi, watu wote mnawajua, hawatakiwi kumpa ushirikiano Aida kwa sababu ni mbunge wa Chadema. Mnaelewa maana yake? Yaani wamejifanya, wamejiondoa sasa kwamba na wao ni chama cha siasa CCM. Wamejifanya wao ndio ni nchi. People. Kodi wanazokusanya wanakusanya kwa CCM. Kwa nini tunawaacha wanaendelea kufanya mambo haya? Naomba niwaambie wana Chadema, hatuwezi kuwa yatima kwenye nchi yetu. Hatuwezi kuwa wanyonge kwenye taifa letu. Sikujua kwa nini nimekuwa mbunge wa kwanza wa upinzani mkoa wa Rukwa na mbunge wa kwanza mwanamke wa kuchaguliwa kwenye mkoa wa Rukwa, lakini naamini makusudi ya Mungu. Kama ndivyo, hawa sijui lijualikani bwana mdogo sana, sijui nani, wote hawa mnawaona, tukikutana Chadema watano ni sawa na CCM 1000. Nirudi kuwasisitiza, nchi yetu sio ya CCM. Ndio maana hata walipa kodi wazuri ni wanachadema, sio wana CCM. Wale wamevaa mwamvuli wa kukwepa kodi. Na kama ndivyo mnaolipa kodi, msikubali wao kuja kudunisha mabega yao juu yenu, wakati nyinyi ndio mnaolipa kodi kwenye taifa hili. Na kuna mambo lazima muhoji. Yaani leo ukiona ni harambee CCM oye kote, Mama Samia ameleta fedha, hawaambii kwamba ile fedha ni ya mkopo. Hayo mamilioni wanaosema Mama Samia ni ya mkopo, na lazima waseme deni la Mama Samia, sio deni la taifa. Mbona watu mko kimya? Nayo mambo mnayaona. Watanzania wenzangu, lazima turudi. Yaani kuna mtu anakaa nyumba hiyo, wewe unakaa nyumba hii, alafu anakutisha na wewe uko wakati unajua kabisa anatokea mle, hanizidi chochote yule. Unakubali, unakuwa mnyonge kwenye taifa lako. Niwaombe wanachadema, turudi kwenye msingi wa Chadema wa kupambana, wa kusimamia haki za watu. Leo sisi ambao tunaweza kufahamu mambo fulani, usipoweza kusema na kuonyesha njia, unatengeneza kizazi kibovu sana cha nyuma yako, kizazi cha uoga, kizazi kinachokubali kuonewaonewa. Ukiangalia uchaguzi huu uliokuwepo juzi, waliokuwa wanaomba kura, kila mtu anasema nipeni mimi nikakomboe jimbo la Nkasi Kaskazini. Yaani ndio ilikuwa kampeni. Peoples. Sasa mimi niliwaambia Chadema kuwepo ni mpango wa Mungu. Kushinda mimi natakiwa nifungue mlango wa majimbo mengine ya mkoa wa Rukwa. Majimbo mengine yote tushinde. Majimbo yote ambayo tulionewa, lakini tutashinda tukishirikiana pamoja. Huwezi kuacha kulinda shilingi moja ulionayo ukategemea utaongeza ulinzi ukipata 100. Onyesha ulinzi kwa shilingi moja ulionayo mkononi, ili huyo aliyepo nje alikuwa anajiandaa kibaka kuja kuiba ajue huyu bwana yuko macho. Tutoke kwenye unyonge tulionao leo. Mengine yanayohusu chama, chama kina utaratibu wake. Mengine yote yanayohusu utaratibu wa chama, chama kina utaratibu wake. Ila kama leo kuna Mtanzania mwanachadema ambaye hajui alishinda, basi ni shabiki, sio mwanachama wa Chadema. Wote mnajua huyu mtu lazima wenu anajua, alikuwa anapita pita kidogo jimboni. Mimi nimewekwa chini ya ulinzi, mtu wa kwanza kumpigia siku ya kuhesabu matokeo. Niko kwenye chumba kile cha kuhesabia matokeo.
Original mbele yao nao wananiona. Najua wengine walifanyiwa uporaji huko kwenye kabla hawajafika hata kwenye majumuisho. Si kwamba mimi nilikuwa na akili kuliko wagombea wote wa Chadema, ilikuwa ni neema ya Mungu tu, ndio maana niko hapa leo. Lakini kama ndivyo, tusiwekeane chuki zisizokuwa na sababu. Ni nani kwenye nchi hii angeshinda asingeenda bungeni? Ni nani? Leo nalaumiwa kwa mambo ambayo unashangaa. Yaani aliyepolwa atarudi aseme niliibiwa kura, nilipolwa. Mimi ambaye watu wamekaa mpaka wanapigwa, nikatangazwa, ningekuwa na nini cha kusema kwa wananchi wangu? Kwa nini sijaenda bungeni? Kuna mambo ukikaa unatafakari. Lakini ule msimamo wa chama wa kusema tutambue uchaguzi ni msimamo halali kabisa. Nitawapa sababu kwa nini nawaambia ni msimamo halali. Yale aliyoanza kufanyiwa mwenyekiti wa chama taifa, wote mnajua kabla ya uchaguzi. Yale yaliyofanyika kwenye majimbo yote, yaani mtu anapola tu, anachukua hizi anaweka za kwake. Lakini ushahidi pekee ni ule ambao mimi niliushuhudia, wanabadilisha matokeo mbele yangu. Yaani mimi nimekaa, yule mkurugenzi, huyo msimamizi msaidizi, ile kundi lote wamepewa pale kwamba hakikisheni mnabadilisha matokeo. Nimekaa nasikia sauti inaniambia wanabadilisha matokeo. Nilinyanyuka wakati sauti inaendelea kumalizika, nikamuuliza mkurugenzi, unafanya nini? Akasema hamna, mimi nilikuwa narekebisha. Nikamwambia matokeo yametoka kwenye kata, unarekebisha nini? Nikanyofoa zile karatasi, nikageuka upande wa pili, nikanyofoa nyingine, nikaenda mbele, nikachukua boksi, nikatoa nje, karatasi ikaenda huko nje. Baada ya hapo ndipo ambapo waliamua lazima waanze sasa kuhesabu matokeo ya ubunge badala ya urais. Kuja kuangalia yule mwingine mpinzani wangu, kumbe alikuwa na matokeo ya 2015 ndio ameshika karatasi ziko pale. Sasa wale ambao hawakwenda kwenye majumuisho wasingeweza kubaini hayo mambo. Boksi la kwanza linaingia, nilipokea mwenyewe kwa mikono yangu mpaka boksi la mwisho. Ndio maana nasema yale yaliyofanyika huko na mbele yangu mimi nikaona msimamo wa chama ulikuwa halali kabisa wa kutotambua uchaguzi. Nimeulizwa mengi, unajua msimamo wangu ndio huo. Msimamo wa chama ulikuwa halali, lakini mimi nilipenya kwenye tundu la sindano, sikuwa na any excuse kwa wanankansi Kaskazini. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi, tujenge mkoa wetu. Leo mimi naona sio mbunge wa Nkasi, amesema baba yangu Hosea, ni mbunge wa Rukwa, lakini baba nikuhakikishie mimi ni mbunge wa taifa, na nitaujenga mkoa wangu kwa wivu mkubwa. Ni bora nisijenge nyumba. Chadema nilifanya Aida, dunia inanijua. Chadema imefanya wana CCM leo wanajua Aida ni nani. Mimi ni familia yangu Chadema na sio chama kingine. Tuachane na majungu yasiyokuwa na sababu, tujenge chama chetu. Tuachane na makundi yasiyokuwa na sababu, tujenge chama chetu. Usifanye kwa ajili ya fulani, fanya kwa ajili ya Chadema iliyotukutanisha sisi sote tukafahamiana leo. Sio patikokasi. Taasisi yenyewe Chadema imetukutanisha tukafahamiana. Hata kama ningekuwa na uwezo wa kula milioni 3 bila kuwa mbunge, lakini Chadema pia imenifanya nionekane leo, sio kitu kingine. Chadema imenifanya nionekane leo. Jivunie chama chetu, jivunie Chadema yako, jivunie Chadema yako. Na chama imara leo Tanzania ni Chadema peke yake. Wale wengine mnaona kama wengi, sio wengi, ni kwa sababu wamechukua fedha za walipa kodi wanazitumia kama sehemu ya chama. Kwa kuna watu wako pale kwa sababu ya usakatonge, sio kwa sababu wanaipenda CCM. Ukimkuta mtu yuko Chadema amekuwa mvumilivu, anajua anataka nini, ufahamu wake uko timamu na anaamini ipo siku malengo yatatimia.
Malengo yatatimia.